Mwanamuziki Abigail Chams ameingia kwenye headlines. Hii ni baada ya kuhusishwa kuwa kimapenzi na msanii kutokea nchini Nigeria anayefanya vizuri sana, anayefahamika kwa jina la OMAH LAY. Hii ni baada ya OMAH LAY kupost picha zake kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika caption ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii hususani kwa siku ya leo. Bana, unaambiwa OMAH LAY ameandika kwenye caption pale, nasoma kama ilivyoandikwa kwamba "Abigail, tell me say make I day smile", alafu akaweka alama ya kutabasamu alafu na alama ya emoji ya kopa. Sasa hapa unaona jinsi gani OMAH LAY yuko karibu sana na huyu mrembo kwa sababu ya huu ujumbe ambao ameuandika kwamba anamfanya awe anatabasamu kila wakati, na hata hizi picha unazoziona ni kwamba tabasamu lote hili la OMAH LAY akiwa anang'ata kucha, yani haya yote anasababishwa na mrembo kutokea hapa Afrika Mashariki anayefahamika kwa jina Abigail Chams. Na nikienda kwenye comment pale, moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kucomment kwenye hii post ninamuona Abigail Chams mwenyewe. Hakufumbia macho ili swala, na yeye amecomment pale, ameandika kwamba "You make me smile too baby", kwamba sio yeye tu OMAH LAY ana furaha muda wote kutokana na mrembo huyu, lakini pia huyu mrembo mwenyewe amethibitisha kwamba na yeye pia yuko na furaha muda wote, na yeye akaandika pale baby, alafu kaweka emoji ya kopa. So ndo story ambayo kiukweli inawafanya hawa watu wawili wahusishwe kuwa kwenye mapenzi, na hata haya maneno ambayo yameandikwa pale unaona jinsi gani si mambo ya kawaida tu. So hawa watu wawili bana, unaambiwa wako kwenye mahaba mazito sana. Mrembo kutokea hapa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, lakini pia anahusishwa kudate na star huyu OMAH LAY kutokea nchini Nigeria. Pia tunaweza tukasema ni kama baraka kwao kwa sababu mahusiano ya watu wasanii wengi sana wamebase kama msanii akidate hapa Afrika Mashariki, hatujawahi kuona mambo ya karibu ya kuwa watu wa Nigeria na hapa nchini, lakini pia hawa wote ni wanamuziki, wanaweza wakasapotiana pia kwenye masuala ya muziki, na hii ni kubwa sana kwao kwa sababu wote ni vijana, lakini pia wanaweza wakafanya mambo makubwa nje ya mahusiano, lakini kuna kazi, project mbalimbali. So hili ni jambo ambalo limetrend kinoma noma kwenye mitandao huko ya kijamii, na mimi nikaamua kukusogezea story kubwa kuhusiana na hawa vijana. OMAH LAY bana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Tumemwona kwenye ngoma kama Infinity na ngoma zingine nyingi sana ambazo unazifahamu kutoka kwake. Lakini pia Abigail Chams tumemwona akifanya vitu vingi sana, na ngoma yake ambayo imependwa sana na watu ni moja kati ya ngoma aliyofanya pia na Harmonize, ngoma ya Akinipenda Mungu Inatosha. Lakini pia kuna ngoma amefanya na Marioo, ngoma ambayo inaitwa, lakini pia tumemwona akifanya ngoma na Marioo ambayo inaitwa Nani. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana. So chemistry ya watu wawili, hatujui mahusiano yao yameanza lini, lakini nakwambia tu hawa watu bana wako kwenye mahusiano, na mahusiano yao kiukweli kwa sasa yamepamba moto mpaka kufikia kupostiana huko kwenye mitandao ya Instagram. Na hii caption ukiangalia haina kufumba macho, haijafutwa, haijafumbwa ndani zaidi, na kuonesha jinsi gani watu wawili wako kwenye mahusiano. So mimi nikwambie tu mtu wangu wa nguvu, endelea kufuatilia Kasi Media. Mimi naitwa Ematrice Mr Update. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kama vile TikTok, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia kama Kasi Media. Usisahau pia kusubscribe, kulike, kushare, dondosha comment yako hapa kuhusiana na hili jambo ambalo tumeliongelea kwa siku ya leo. See you next time.